Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekabidhi hospitali ya wilaya ya Ruangwa magari mawili ya kubebea wagonjwa yatakayosaidia kutoa huduma ya rufaa kati ya vituo vya afya na hospitali hiyo. Taarifa ya Abdulaziz Ahmed kutoka Ruangwa inasomwa hapa studio.
Akiwa katika siku tatu ya ziara yake mkoani Lindi, Waziri Mkuu ambaye pia ni mbunge wa Ruangwa ametembelea hospitali hiyo ya wilaya kukagua hali ya utoaji huduma kwa wagonjwa na kutumia fursa hiyo kukabidhi kwa magari mawili hayo. Akihutubia wananchi walioshuhudia tukio hilo, Waziri Mkuu amesema magari hayo ni mwendelezo wa mkakati wa serikali ya awamu ya tano wa kuboresha huduma za afya kwa wananchi ili kuwaondolea kero zinazowakabili zikiwemo za upatikanaji wa huduma bora za afya.
Upo umuhimu wa kujenga hospitali kubwa ya wilaya ili hii ibaki kuwa hospitali saidizi ya hiyo. Tumeanza mchakato wa ujenzi, tumeshapata na eneo, tumeshapata kama milioni 600 za kuanzia, tunajenga hospitali nyingine ya wilaya kubwa.
Shukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, katika kipindi cha mwaka huu ametusaidia ambulance tatu. Ametusaidia upatikanaji wa ambulance tatu ambazo sasa tumezipeleka kwenye vituo vya afya, na hii ambulance moja unayoiona hapa ni kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa wanaotoka hapa kwenda kwenye hospitali
kuu. Na karibu nifanye kigelegele mawazo yangu kwangu mimi ingekuwa kigelegele na alafu ingekuwa Mungu au wote kwa dunia.
Najua wazazi hawataweza kuhangaika na wagonjwa pia hawataweza kuhangaika, tunaweza tukafika haraka hospitalini. Kwa hiyo kwa jitihada yake sisi tunampongeza sana.
Katika ziara hiyo pia Waziri Mkuu alitembelea wodi ya akina mama na watoto ambapo ameelezea kuridhishwa na huduma zinazotolewa. Naye mganga mkuu mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Ruangwa, Dr. Regani Raju amesema upatikanaji wa dawa na vifaa tiba katika hospitali hiyo umeongezeka kutoka asilimia 80 Disemba 16 na kufikia asilimia 90 Juni 2017. Fauzia Yusuf, Channel 10.